Bwana mmoja alikwenda mtoni kuchota maji akiwa na ndoo yake. Basi yale maji yalikuwa ni machafu yenye vumbi na takataka zingine ndogo ndogo. Lakini baada ya kuyaweka yale maji kwa muda mfupi, zile vumbi na zile takataka ndogo ndogo zilishuka chini na kuyafanya yale maji ambayo kwa wakati ule yalikuwa hayana thamani kuwa na thamani ya matumizi. Kwa ndugu zangu, kutoka katika mfano tunajifunza kwamba tusiwe wepesi wa kuwakatia tamaa wenzetu, tuwape muda. Hata yule ambaye tunamwona huenda akawa ni mdhambi au huenda akawa ni mkosefu, lakini kwa kumpa muda aweze kutulia na kujitafakari vizuri, anaweza akawa tena ni mtu mwenye thamani katika maisha yetu, anaweza akawa ni msaada mkubwa katika maisha yetu. Hivyo basi, ndugu zangu, kutoka katika huu mfano tujifunze kutokuwakatia tamaa wenzetu, hasa wale ambao tunaona ni kwamba hawana msaada kwetu, bali tuweze kuwapa muda ambao huo muda utawabadilisha na kuwafanya kuwa bora na wenye thamani na msaada mkubwa katika maisha yetu.